Vikao na mikutano vina mchango mkubwa kwenye uimara wa taasisi au jumuiya yoyote.
Waandishi habari nchini wametakiwa kutumia fursa ya uwepo wa taasisi ya kihabari inayojulikana kwa jina la Zanzibar Press Club ZPC kwa kujiunga kwa lengo la kupata fursa za mafunzo mbalimbali yanayohusiana na uandishi wa habari katika sekta za uchumi, biashara, siasa, utalii pamoja na mambo ambayo yatakayoletea sifa nzuri klabu hiyo. Akizungumza katika mkutano maalum wa klabu ya waandishi habari kisiwani Unguja ZPC katika ukumbi wa ZSSF Kariakoo, Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Tabia Maulid Mwita anasema taasisi za kihabari zinatoa mchango mkubwa kwa wanahabari katika kupata ujuzi ambao utawasaidia wanahabari kufanya kazi zao kwa uweledi wa hali ya juu zaidi.
Niwaombe sana wanahabari kutumia vyema fursa ya uwepo wa taasisi hii kwa kujiunga nayo ili fursa za mafunzo na nyingine za kuimarisha ujuzi kazi na maarifa mengine ziweze kuwafikia. Hii inatokana na ukweli kwamba pamoja na jitihada tunazoendelea nazo za kuimarisha sekta hii, bado tuna fursa chache za kukuza ujuzi wa watendaji wetu. Hivyo wanapopata fursa za mafunzo hata ya muda mfupi kupitia taasisi hizi huwa ni msaada mkubwa kwa upande wetu. Ndugu wanachama na wageni waalikwa, kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kukutana nanyi katika mkutano huu, licha ya kuwa tunakutana katika majukumu na hafla mbalimbali, nataka niwapongeze sana na kuwatia moyo kwamba Serikali ya Mapinduzi Zanzibar inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi inathamini na kutambua kazi kubwa mnayoifanya katika kuelimisha, kuburudisha na kutoa burudani kwa umma. Ahadi yangu kwenu ni kwamba Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo itaendelea kushirikiana nanyi kuweka mazingira bora ya kisera, kisheria yatakayowezesha kutekeleza majukumu yenu kwa ufanisi zaidi. Hatua hii naamini itakwenda kuimarisha uchumi wa vyombo vyenu ili viweze kuajiri watu wengi na kuchangia katika ahadi ya ajira 300,000 zilizoahidiwa kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020-2025 ambayo sisi ni sehemu ya watekelezaji. Pamoja na ahadi hiyo, niendelee kuwaomba muendelee kufanya kazi zenu kwa kuzingatia misingi ya taaluma yenu, uzalendo, sheria zilizopo, kwani kwenda kinyume na hayo sio tu mtakuwa mnaweka mazingira magumu ya kazi, bali mnaweza kudhoofisha mahusiano mazuri yaliyopo hivi sasa na wasimamizi wa sheria, lakini pia wananchi ambao wamekuwa wakiamini sana juu ya umoja na mshikamano.
Akizungumzia kuhusiana na waandishi habari ambao wanafanya kazi katika mazingira magumu katika taasisi zao, Waziri Tabia anasema.
Lakini vile vile niseme suala la kilio cha wafanyakazi wa tuseme private kuwa na mikataba, nazungumza ya kwamba nimelipokea na nitalifanyia kazi. Na kwa upande wangu sisemi tu suala la mikataba kwenye private sector, kuna changamoto nyingi kwenye private sector. Na nilitaka kupanga ziara ya kuwaarifu vyombo vya habari binafsi, lakini kwa mazingira na baadhi ya taarifa ninazozipata nitakuwa na washtukiza nikayaone mwenyewe hayo ninayoyasikia, na baadaye nipate nguvu ya kuchukua hatua kwa kushirikiana na wizara ambayo inatakiwa kunisaidia, kwa sababu masuala ya wafanyakazi, maslahi yao, ustawi wao, lazima na waziri wa kazi naye nishirikiane naye ili kuweza kutatua. Ninachotaka kuahidi ndani ya muda mfupi, sikukuu inamaliza kesho kutwa, tunamaliza na sherehe za Mapinduzi, tutaanza hiyo operation. Lazima vyombo vya habari binafsi vitambue nguvu na thamani ya wafanyakazi ambao ni wanahabari wanaofanya kazi ngumu sana. Kwa hivyo hilo tutalitekeleza na tutahakikisha kwamba linafanyika katika uweledi mkubwa tu.
Mwanzoni akimkaribisha Waziri Tabia, mwenyekiti wa Zanzibar Press Club Abdallah Abdulrahman Mfaume ameiomba Wizara ya Habari kushirikiana na klabu hiyo haswa katika urekebishwaji wa sheria pamoja na suala la mikataba kwa waandishi habari ambao wanafanya kazi katika vyombo binafsi.
Kwa kuwa Zanzibar Press Club tuna dili na waandishi mmoja mmoja, basi pia niombe kwa waandishi wa habari wa vyombo binafsi wawe na mikataba. Hili mheshimiwa liko chini yako, unajua kuhakikisha unalifanya vipi kuhakikisha kwamba kila mwandishi wa habari wa vyombo binafsi anakuwa na Mkataba anafanya kazi vizuri bila ya hofu, na atakapopata matatizo anajua aende wapi. Mheshimiwa mgeni rasmi, jingine tukiachia wafanyakazi wa vyombo binafsi, kuna wafanyakazi wa serikali, waandishi wa habari, lakini pia ni wanachama wetu. Nao hawa katika masuala yao kuna posho la mazingira magumu ambalo kwa sasa hawapewi. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba hilo lisimamie, uhakikishe kwamba posho hilo linarudishwa pamoja na kufanyiwa marekebisho katika mishahara, lakini waandishi wa habari wanakuwa hali yao kidogo wanafanya kazi katika mazingira magumu. Basi posho hilo la mazingira magumu, Mheshimiwa, naomba utilie nguvu huko warejeshewe.
Katibu Mkuu wa Zanzibar Press Club Mwenye Mvua Nzuki na kiongozi wa Baraza la Habari Tanzania MCT anayefanyia kazi zake visiwani Zanzibar Shifa Khamis wanaelezea majukumu ya waandishi habari wanapokuwa katika kazi zao
Majukumu makubwa ya kwanza ni kuwaunganisha wanachama au waandishi wa habari ili kuinua vile viwango vyao vya kitaaluma, lakini pia kusimamia misingi ya taaluma ya uandishi wa habari, lakini pia miongoni mwa majukumu na kazi ambazo zinafanywa na Zanzibar Press Club ni kutetea maslahi ya waandishi wa habari, hususan yale maslahi ya kawaida, lakini na pale wanapokutwa na kadhia zisizo halali kutokana na utekelezaji wa majukumu yao. Kuna wakati mwingine mtu anaweza akakutwa na zile tuhuma wakati anatekeleza kazi zake, amefanya sawa sawa kabisa, lakini kuna wakati tu anapata misukosuko. Kwa hiyo Zanzibar Press Club kwa kushirikiana na wadau wengine imekuwa ikisimama kidete kuhakikisha kwamba haki na haki za huyu mwandishi zinatekelezwa au kusimamiwa, lakini pia kuhakikisha kwamba masuala ya uhuru wa habari, uhuru wa kujieleza na haki za binadamu zinazingatiwa muda wote, kwa kuanzia sisi wenyewe kama watu ambao tunatakiwa tuenjoy hizo haki, lakini pia hata na wale watu wanaosimamia sheria au taasisi ambazo zinafanya hiyo kazi ya kutekeleza hizo sheria.
Ingine tumefarijika sana na kauli kutoka kwako. Sisi tunapopata kauli nzuri tunaona kwamba sio tu imetuweka vizuri kama kada ya habari, lakini pia imetupa matumaini, mategemeo. Tuna imani kwamba katika hichi kipindi kijacho tutapata mengi ya faraja. Zanzibar kama ikiwa ni sehemu muhimu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina hazina tafiti mbali nzuri ya masuala habari. Tafiti zetu zinatuonyesha kwamba toka mwaka karne ya 18 magazeti, vituo vya television, radio vyote vimeanza hapa. Natoa historia hii nikiamini kwamba tunapokuja mwaka 23, Mwenyezi Mungu ikiwa atatuweka hai, tutapata sheria nzuri na bora ya habari, lakini pia itakuwa ni mfano wa kuigwa katika Afrika, kwa hapa Tanzania kwanza, lakini Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla.
yenye ukubwa pamoja na taarifa mbalimbali ambazo zitakazoipa nguvu ZBC katika harakati zake. Mtazamaji wa Zinjibar TV, hii ni TV aliyoiasisi Mwamba Profesa Nguli Sheikh Salum Mardhia, kijana aliyepewa kipaji na Allah akiwa na umri wa miaka 6 na mpaka sasa yupo anawasaidia wale waliohasibiwa na husda za majini na wachawi. Pendelea kuangalia Zinjibar ili kufaidika na kuelimika zaidi. Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.